Basi dakika ukitazama ni 34. Najua mna maswali mengi sana na nitaruhusu simu chache baadaye kidogo juu ya swala hili utauliza moja kwa moja kupitia nambari yetu ya simu ya mkononi ya 0752 27 00 00. Ni mada moto moto kweli kweli siku ya leo ndani ya Nuru ya ndani ya Tuzungumze Asubuhi, ukiwa na mimi Bahati Msilu, anaweza kaniita mwenye baba rababa, napenda kuniita hivyo pia, nikiwa na mwanasheria hapa si mwingine bali ni naye mwanasheria aliyebobea pia mwalimu Mr. Basila Moses John ambaye leo tunazungumza kwa kinaga ubaga na pasi shaka unatusikia vizuri. Basi tumerudi tena kuweza kutazamia masuala machache. Nikwambie kwamba nitarudi na swala kichokozi, alafu tuje kwenye mada.
Ndio,
Kuna kesi ambazo zinaendelea katika nchi na kuna watu wakazi wa Arusha, ili naomba tuwe free ulizungumze pasi kuogopa, ingawaje bado liko mahakamani, lakini naomba ulizungumze vizuri tu kwamba kwa mfano Godbless Lema ni mbunge wa Arusha mjini, yupo sasa hivi bado yupo, kesi yake mpaka mwezi wa pili imesema ndipo atakaporudishwa tena mahakamani.
ndio, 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 ndio.
Amekosa dhamana, watu wanaenda leo anapigwa kaenda kwamba amekosa kudhaminika. Labda katika hili wewe kama mwanasheria, kwa ulivyolifuatilia kwa uchache tu, wakazi wa Arusha walielewe vizuri, kwa sababu watu wamekuwa na maswali mengi. Sasa naomba ulijibu hapa kidogo tu juu ya dhamana, kuna sehemu alikosea?
Aha. Nilisema ninakuja hapa kwa kutoa maoni.
Maoni hayo tunayotaka maoni, kuwa free kabisa.
Kwa hiyo sito tamani sana kuzungumzia masuala ambayo yana wataalamu wake kama ya kiwakili na ya kisiasa. Mimi sio mwanasiasa kabisa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo lakini nikizungumza kwa picha ya kisheria na misingi ya kisheria bila kuangalia whether yaliyomkuta ni Lema uliyemrifaa au yaliyomkuta ni muuza kuku wa Mbauda, muiba kuku. Nizungumze kwa ujumla huo objective.
Maana mimi nimegusa tu kwa Lema kwa sababu ni mtu famous, watu wanamjua na wakazi wa Arusha na Tanzania, lakini wapo wengi, sio Lema tu, watu wapo wengi sana waliokosa dhamana.
Aha. Yes, safi safi safi.
Labda kwa upande huu.
Hapo nimekupata vizuri. Nilisema dhamana sio hirizi. Haki ya dhamana sio hirizi utakayoitumia wakati wowote ule ukapewa kwamba mimi na haki ya dhamana, kwa hiyo popote pale itapenya. Nisema kuna miko ya dhamana na in charge wa miko ya dhamana ni mahakama. Sasa kama mahakama itaridhia kwamba huyu mtu ni wa kupewa dhamana, anapewa tu, na ikijiridhisha huyu mtu sio wa kupewa dhamana, hapewi tu.
Kwa hiyo maana yake unataka
Lakini naendelea kufanua, lakini hata na mahakama haiamui tu kutoka kwenye ndoto kwamba imeota iamue hivyo. Inaangalia sheria, inaangalia fact zilizoletwa na upande wa mashtaka na inaangalia pia na defenses zilizoletwa na watetezi wa huyo mshtakiwa aliyotajwa. Baada ya kutizama na kupima, nasema aha. Tena mfumo ambao tunautumia Tanzania ni mfumo mmoja ambao ukitizama kwa makini sana unaweza kuita wakati mwingine ndio unasababisha haya. Kunaga kwenye mfumo wetu huu unaitwa adversarial system kwamba mahakama ifanye busara, at least upande wa mashtaka ushinde kidogo na upande wa mlalamiki huyu defender ushinde kidogo. Hapana, ni kwamba upande wa mashtaka ukiweza kufikisha kile kigezo cha kuprove kesi yake kilichowekwa na sheria, inashinda kesi nzima. Huo upande unashinda kesi nzima, hata kama kuna sehemu kuna busara kuchekecha. Kwa hiyo inaweza ikawa imetokea kwamba mahakama imeangalia ikajiridhisha ikafanya maamuzi. Sasa nashindwa kuwa specific kwa sababu kama nimesema sio mwanasiasa, kwa hiyo ina maana sifuatilii mambo ya kisiasa.
Mimi sitaki uzungumzie siasa, nataka tu tuliguse kidogo kwamba kuna watu wanaweza kakosa dhamana, serikali kawazuia wasipate dhamana.
Kwa hiyo serikali haizuii dhamana, haiwezi kuzuia dhamana, lakini DPP, mkurugenzi wa mashtaka DPP, kwa kifungu namba 148 kimempa mamlaka ya kumzuia mtu yote asipate dhamana pale ambapo anaonekana anaweza akaathiri maslahi ya taifa iwapo atapewa dhamana.
Haiwezi kuzuia dhamana. Okay.
Sasa kifungu hicho kimekuwa kipigwa mawe sana, wanakichallenge kwamba hakitendi haki.
Lakini nina maoni mawili kwenye hicho kifungu. Kwanza moja, DPP yupo kwa maslahi ya taifa. Kwa hiyo ana haki ya kutoa maoni yake pale ambapo effect ya kesi fulani inaweza ikaathiri maslahi ya taifa. It's very reasonable akafanya hivyo. Lakini hivi karibuni pia kumetokea pia na maamuzi yamesemekana. Nashindwa kuizungumzia hiyo kesi hivi karibuni, imetoka hivi karibuni, kwa sababu kisheria hutakiwi kuzungumza kitu kimoja kifanyia research. Najua, ninafahamu kuna maamuzi yametoka hivi karibuni ambayo yanamvua hiyo mamlaka DPP au yanaichallenge hiyo hayo mamlaka ya DPP.
DPP ni nani?
Director, kwa kifupi Director of Public Prosecution, yani ni mkurugenzi wa mashtaka. Ambao yeye ndo anashtaki makosa yote ya jinai kwa manufaa ya taifa. Yani yeye ndo anavaa koti la taifa, state, kwa ajili ya kukushtaki wewe ukiiba. Badala ya kuja taifa kama state, anakuja DPP anakushtaki, na yeye ana wasaidizi wake. Section kifungu cha 89 90 utapata maelezo mazuri ya ofisi ya DPP, sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai.
Haya.
Lakini nataka kukizungumza ni kwamba serikali kama serikali haiwezi na wala haiwezi haikuthubutu wala haina mamlaka yenyewe kama yeye.
Wala haina mamlaka.
Labda unaposema serikali kwa Arusha, labda mkuu wa mkoa, usema serikali labda kwa taifa kama rais,
Au labda kwamba labda mkuu wa wilaya tu amesema huyu akae ndani, hana haki hiyo kisheria.
msimpe dhamana. Hapana, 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 hawezi, hana hiyo haki na wala hawezi akavuka huo mwiko sheria ambayo haimpi. Ila yote ambayo yanahusiana na bail ni mahakama, prosecution, polisi, wewe mshtakiwa na yule mweka dhamana, mnamalizia huko. Sasa wengi wanaona serikali, lakini
Na serikali ndio imeamua kila kitu kinatupiwa serikali. Serikali, serikali.
na kuna watu wengine wamejikwaa sana, wanaichallenge, wanajaribu kuchallenge haya maamuzi aliyofanya mahakama kuhusiana na dhamana. Lakini ukisoma mtiririko wa miko ya dhamana utaelewa mahakama ina maana gani. Sogea, ndio maana kuna clip moja kwa inapita ya nani ya baadhi ya watu wa upande huo huo wa kina Lema.
Kwenye mitandao ya kijamii huko.
Sifuatilii sana kina Lema, lakini na wao wanaona hili swala ni la kisheria kweli. Kwa hiyo hebu tusipotoshane, tusimpotoshe Lema, hebu tumfundishe misingi ya kisheria. Ni wenzao, ni wenzao, sijasema mimi, ni wenzao.
Ya, kwa sababu tunazungumza na mambo yapo kwa jamii, jamii inatakiwa isaidike, ifaidike. Ndio maana tunazungumza ndani ya Tuzungumze Asubuhi, lengo ikiwa watu wapate elimu, wajue juu ya dhamana na masuala kadha kadha.
Yeah. Kwa hiyo haki ya dhamana iko mikononi mwa wewe, mikononi mwa mahakama, mikononi mwa prosecution. Wewe hau ukifanya kosa ambalo halidhaminiki au ukivunja miiko ya mahakama hupati, lakini kama usipo nani hivyo unapewa.
Dhamana.
Mahakama kivipi? Kwamba yenyewe ndio imepewa kuoversee yale makosa yote ambayo hata yale ambayo yanadhaminika, mahakama inaweza kusema a hili mimi silidhamini kwa sababu moja mbili tatu. Prosecution how? Prosecution kwa maana ndio itakaoleta upande wa mashtaka, kwa nini hatutaki mtu apate dhamana? Kwa hiyo ikileta ground za msingi, mahakama inaamua inanyima dhamana kwa sababu inaangalia sheria iliyopo. Lakini ikileta point weak ambazo hazina uzito, yule mshtakiwa atapewa dhamana. Kwa mahakama ni neutral, iko pale kwa ajili ya kuamua kulingana na sheria na fakti zilizoletwa.
Asante sana Mr.
Tusipotezane, tusipoteshane.
Basila. Labda kwa kumalizia haraka haraka, dakika zimebaki chache, robo saa nimebakiwa nalo. Humu ndani nitaruhusu simu chache, simu tano, lakini kabla ya yote naomba nipate kufaidika mimi hapa studio na hata msikilizaji nadhani anaweza kafaidika. Kwa mfano, mtu amepelekwa mahakamani, mwisho wa siku nikaenda kumwombea dhamana, lakini baada ya hapo kumwombea dhamana akatoroka. Baada ya kutoroka, mahakama ikamtafuta Yani akaja kupatikana baadaye tena mahakama labda wakaamuru sasa jeshi la polisi limtafute kinguvu. Huyu mtu anaweza anafikishwa tena mahakamani kujibu shtaka au ni magereza moja kwa moja?
Aha, je, alikuwa ameshahukumiwa?
Hukumu bado haijatoka, lakini yuko kwenye dhamana akatoroka. Mwisho wa siku ikatumika nguvu ya dola kumtafuta.
Aha. Alikuwa kwenye dhamana akatoroka.
Akatoroka.
Kwamba tuseme hakuapia, hakuja mahakamani.
Baadaye jeshi limempata.
Tutumie neno pana hivyo.
Kwamba
Whether alitoroka yeye, wala hatujui kama alijificha uvunguni, sisi hatujui. Ila wakati kesi inaendelea hakuonekana mpaka mahakama imeamua. Au mahakama ilikuwa bado haijaamua, lakini haonekani mahakamani. Mahakama haisimamishi business. Ikitokea haonekani, inaendelea na shtaka, inafanya maamuzi. Kama alihukumiwa miaka 10, huko ataka kupatikana kokote kule ataka kupatikana huko, labda akija kupatikana labda mwaka wa 5 baada ya hukumu, sawa, inaanza kuhesabia miaka 10 upya kuanzia siku ile iliyopatikana. Kwa hiyo mahakama itaendelea na maamuzi yake, itaamua nani judgment ile adhabu itabaki na msubiria apatikane.
Mpaka atakapopatikana kesi inaendelea.
Akipatikana tunaanza moja. Sio kama miaka 10 imepita basi ameshasaulika.
Kesi inaanza. Na gharama zinakuwa za nani?
Gharama zipi?
Za uendeshaji wa kesi
Gharama za uendeshaji wa kesi za jinai zote hizo ni za serikali.
za serikali. Labda imekuwa kosa ndogo, achana za jinai hizi ndogo ndogo
Makosa ambayo serikali kupitia DPP inayaingilia ni makosa ya jinai tu.
ya jinai tu.
Makosa ya madai ni yale ambayo wewe na mwenzako huko mmepishana mahala, sheria, haki za kisheria zimekuwa breached, au wewe unaona kama haki yako ya kisheria imeibiwa, imevunjwa, unaenda mwenyewe mahakamani kumshtaki wewe mwenzako. Serikali haihusiki, labda kwa kutoa tu mahakama na watumishi kwa ajili ya kuamua huo ugomvi wenu.
Na watumishi. Tumalizie la mwisho. Tumalizie la mwisho halafu twende nikapokee simu kupitia 0752 2700 00 ndani ya Tuzungumze siku ya leo, asubuhi ya leo nzuri kabisa, Jumamosi, dakika ikiwa ni 47. Labda DPP anaruhusiwa au anaweza akazuia dhamana kwa mtu kwamba kwa ajili ya usalama wake, mshtakiwa anaweza akamsaidia kwamba kutokana na usalama, kama mahakama tumeona bwana wewe Makanguri, usipewe dhamana kwa sababu ya usalama wako.
Ni kweli
Anacho kibali DPP?
DPP kibali hana, lakini mazingira yapo ambayo mshtakiwa anaweza akanyimwa dhamana kwa usalama wake. Okay. Ukisema DPP unamaanisha delegation zake zinapokuwa, kwa sababu polisi pia wana execute mamlaka ya DPP pia. Labda unaposema kwa maana kofia ya DPP iliyoko kwa polisi, kwa sababu polisi ndio ana uwezo wa kuthibitisha usalama wa mtu unaathiriwa vipi na kuachiwa kwake. Sasa inaweza ikatokea mtu akanyimwa dhamana kwa sababu ya usalama wake mwenyewe, kwa mujibu wa kifungu namba 148 niliyokueleza 5 D inaeleza mazingira ambayo mshtakiwa anaweza akanyimwa dhamana kwa sababu tu ya usalama wake.
Kwa sababu ya usalama wake. Maana nimekuwa ni shuhuda matukio haya, mtu anaachiliwa mahakamani mara moja, anaenda nje watu wanamuua.
Ila sasa
Bwana ameua huyu afu bado anamwachia. Amefanya kosa hili, ametishia mtu kuwa afa anaachiliwa, anapata mdhamana, watu wanamuua huko nje.
watu wanamuua.
Kwa kumalizia,
Kwa hiyo kwa mazingira hayo inaweza ikatokea akanyimwa dhamana. Ila sasa wa kuthibitisha ni nani sasa? Ni polisi watathibitisha usalama wa huyu mtu 1 2 3, akipewa dhamana utaathirika, kwa hiyo naomba mahakama isimpe dhamana. Hiyo ni court bail.
kupitia 07522700 dakika 10 hizi basi nitatumia kwa ajili ya kupokea simu walau chache sana ili tuweze kuzungumza na wewe, umuulize swali moja kwa moja Mr. Basila, John ambaye yuko naye au tupo naye humu ndani ya Tuzungumze asubuhi ya leo, siku nzuri ya Jumamosi katika kipindi bora kabisa cha Tuzungumze Asubuhi. Lakini pia ujumbe wako mfupi unaopenyeza kupitia 0752 2700 00. Hebu nianze na huyu hapa katika line ya simu. Ni sauti ya nani ndugu yangu? Hebu sauti kidogo Majaliwa, sauti kidogo ongeza. Karibu Majaliwa, karibu.
Ndio. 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 Aha.
Yupo nje kidogo ya mada, lakini Majaliwa nikushukuru sana, nikushukuru, utapata majibu.
Mtumishi.
Haya, huyo ni Majaliwa kutoka hapo JR. Nakusikiza vizuri, anasema ingaje yuko nje ya mada, lakini hebu mjibu tu kwa kifupi sana.
Okay. Kwa ujumla mtu hawezi akanyimwa haki yake ya utumishi kama mahakama haijasema huyu mtu ana hatia. Kwa hiyo zile tuhuma wakati zinaendelea, anapelekwa mapolisi, pelekwa mahakamani, anarudishwa, bado haki yake ya kazi ya ajira inabaki pale pale.
Inabaki pale pale
Siku mahakama inasema sasa umewekwa, umetiwa hatiani na upande wa mashtaka umethibitisha pasipo na shaka kwamba una hatia.
kwamba una hatia.
Kwa hiyo pale sasa hata kama ukifungwa kifungo cha nje umeshajivua haki yako.
Sifa ya kuwa mtumishi wa umma. Labda huyu hapa katika line ya simu pia tupo naye 0752 2700 ametoweka ghafla hapa, lakini kupitia 0752 2700 00 kwenye jumbe kule za Facebook pia ziko nyingi kweli kweli ambazo zimeweza kutumwa na kuulizwa maswali juu leo juu ya mada kwenye ukurasa wetu wa Facebook wa Arusha One FM. Huyu hapa anasema mkali wa Sound Media Team maeneo fulani ya Kashinga Ngara kule Kagera, Tanzania Today Saturday nimeenjoy, na hiyo anasema kama vipi? Huyu anazungumzia ngoma tena. Haya bwana, haya twende. Huyu hapa anasema Richard J Mena wa Suyo Crocon Garage anasema tunakwenda pamoja mwanzo mwisho wa kipindi asubuhi ya leo, nawatakia asubuhi njema. Labda huyu hapa katika line ya simu pia ni sauti ya nani ndugu yangu? Karibu sana, ongeza sauti yako, ni sauti ya nani? Karibu sana kutoka Arusha ndugu yangu. Arusha sehemu gani? Arusha kubwa hii. Okay, karibu, karibu, karibu katika mada. Haya, asante, asante. Tutapata majibu hapa hapa ingaje Basila amesema hayupo kisiasa wala sisi hatupo kisiasa wala hatupo kujibia swala la Lema. Tupo kwa ajili ya kutazama dhamana na haki ya mtu kupata dhamana. Kwa hiyo unapopiga simu yako, hebu jaribu tu kuuliza maswali ambayo yanaweza yakahusiana na swala la dhamana. Labda lakini unaweza ukajibia pia.
Okay, ngoja nisisitize kitu cha msingi sana kwa masuala ya utawala wa sheria. Tanzania kikatiba kabisa tunaheshimu misingi ya utawala wa sheria, na moja ya matakwa na misingi ya utawala wa sheria ni kwamba kwa upande wa sheria anayetafsiri na kusimamia ni mahakama, na sababu ambazo tunatakiwa tuziseme hizi ndio sababu zimemnyima dhamana mtumia yote yule, sio Lema tu, yeyote yule, ni zile ambazo zimetajwa na mahakama.
Mahakama.
Sasa kama wanasiasa nao wanazao, hizo hazihusu mahakama. Sisi tunahusika na zile ambazo msimamo wa sheria, kwa sababu katiba imesema mahakama ndio imepewa mamlaka ya kudeal na maamuzi yote ambayo yanahusiana na haki.
Tunachoangalia msimamo wa sheria.
Kwa hiyo mimi niseme sasa kilichopelekea anyimwe huyo na wengine labda ambao wameshanyimwa ni sheria, msimamo wa sheria kwa mujibu wa tafsiri ambao mahakama
Imeamua. Katika laini ya simu naye mtu hapa pia. Ni sauti ya nani ndugu yangu? John, karibu sana. Kutoka wapi? Haya, karibu, karibu, twende haraka haraka kwenye mada.
Kitu ambacho hakitakiwi kutolewa dhamana. Haya, stay tuned Arusha One FM, utapata yote haya. Mr. Basila.
Aha. Mali yoyote inaruhusiwa kutolewa dhamana isipokuwa ile ambayo mahakama imekataa. Hiyo hatuwezi tukaikubali kwa sababu anayetakiwa kuridhika na zile condition za bail na anayezipanga ni mahakama. Sasa yenyewe ndio itasema, aha, unaniletea nini? Ng'ombe dhamana? Hapana, huyo simtaki, nataka hichi.
Huyu mdogo mdogo. Kwanza ng'ombe wenyewe hajanona huyu.
Ehe. Uniletea hati ya nyumba, mali sio hamishika, safi sana, hiyo nataka. Kwa hiyo mahakama inataka tu ule uhakika wa kile kitu cha thamani sana ambacho huwezi ukakikimbia, huwezi ukakivunja au ukakipoteza kirahisi, kwa sababu lengo lake sio ijimilikishe kile kitu, ikupate wewe. Kwa hiyo chochote kile ambacho kimemridhisha mahakama, mali huwezi ukamweka bondi mtu. Hapana. Mali ambayo mahakama imeridhika, hiyo inaweza ikawa dhamana.
Tuko pamoja mwanzo mwisho. Mama Sam Junior pande za Kona Kole Ngaroi kule anasema hivyo, lakini pia huyu anasema nimeota wewe mtu fulani kwamba utakufa, alafu ukaenda polisi kunishtaki nikashtakiwa, kwa nini nisipate dhamana? By Black kutoka kule Usariva. Yaani mimi niote kwamba bwana na ndugu yangu hapa kesho utakufa wewe. Nimeota tu wewe ukaenda kunishtaki, nitapata dhamana?
Okay. Aha.
Yaani nimeoteshwa tu, mimi nimeoteshwa nikaamua kuliweka hadharani, mwisho wa siku hivyo. Anauliza huyu jamaa kutoka Usa.
Unaota nini? Ene, sikiliza, ujue tuwe wa kweli. Tusitumie wakati mwingine ndoto kama kichaka. Sasa ujue kwa watu ambao wanahusika na vyombo vya ulinzi na usalama, chochote kile ambacho kinaweza kikaathiri usalama wa mtu tayari ni tatizo.
Utu wa mtu mwingine, mimi naweza nikasema
Sio tu kiashiria, tayari ni tatizo. Kwa hiyo ukitokea mimi kwa mfano niseme kama mimi kwa mfano nikipewa mamlaka ya kusimamia usalama wa raia wangu, nikapata kitu kama ndoto ambacho kina viashiria vya kumwathiri yoyote yule. Sasa achilia mbali the supreme one, yeyote yule, kila mimi sikichukuli kama kiashiria, sio? If you are serious with your business, huchukuli kama kiashiria. Na tuwe na nia njema tu wa Tanzania, unakichukulia kama tatizo. Ndio principle za kusimamia vitu ambavyo vinaathiri jamii. Kwa hiyo unaota nini against nani, na historia yako ni ipi against that person?
Kwani usijiote mwenyewe kwamba mimi nimeona nitakufa?
Yaani kwa hiyo unakuta kuna chini ya vitu vingi ambavyo unafanya unachokoza vyombo vya ulinzi na usalama, na kama huvichokozi basi vimefanya kazi yake, vimeachia mahakama. Mahakama imeamua.
Itende haki.
Basi ndio hivyo.
Muda unakimbia sana Mr. Basila, nimebakiwa na sekunde chache chache mno za kuwepo humu ndani ya stori za Arusha FM. Huyu anaitwa anasema I love you Arusha 1 FM, mimi ni baby Karen Caroline wa kule Pekas Moshono, anasema anatupata vizuri. Lakini mimi naitwa Umi Ramadhani, vipi hapo mjengoni? Mbona Lema amewekwa dhamana atolewe, kwani kosa lake alifai kuwekwa dhamana? Haya yameshajibiwa na tumesema hatupo kujadili juu ya Godbless Lema, tupo kwa ajili ya kuangalia swala zima la dhamana. Yote uliyosikia ni masuala ambayo yapo kisheria juu ya dhamana na haki yako ya msingi. Kwa kumalizia, sekunde chache sana, una neno gani la kusema juu ya dhamana?
Ndio.
Neno machache sana.
Haki ya dhamana ni haki ya kimsingi na ya kikatiba. It's not a privilege, it's a right, but it's a very limited right. Sio haki ambayo unatakiwa uletewe kwenye sahani ikiwa imekamilika, ila ni haki itakuja nusu, nusu iliyobaki uimalizie wewe kwa mwenendo wa maisha yako unaishije. Kwa hiyo mimi ni ushauri wangu, tusikimbilie kutumbua ama kusingizia ama kutafuta sababu za kisiasa pale ambapo sheria inafanya kazi.
Inatenda kazi yake, na hili limekuwa likiathiri sana Arusha. Watu tupo kisiasa, tupo kisiasa sana.
Yes. Ukiangalia utendaji unakwama maeneo mengine kwa sababu ya sababu za kisiasa. Ndo haya haya yanaingia hata kwenye mienendo ya maisha yetu ya kila siku. Tuna Tunajua kama mahakama ndio muhimili pekee ambao unatafsiri sheria. Na bahati nzuri haifichi, kesi zinaendelea pale live.
Na watu wanaona.
Any reasonable man anaweza kapima maamuzi ya mahakama yanavyokwenda, japokuwa kuna vingine utaagizwa usaidiwe. Sasa kwa nini hatuko wepesi kuelewa misingi ya kisheria kuliko tunavyokuwa wepesi kuelewa sababu za kisiasa? Siasa ni bakuli yenye takataka nyingi sana. Inahitaji uwe na akili kali sana kujiongeza, kuchomoa dhahabu toka kwenye zile takataka. Sasa sisi wa Tanzania tumetega tu masikio bila kuchuja, tunameza kila kitu. Tuwe wazalendo, let's be serious. Kuna mambo ambayo tunaona kabisa hayaendi kwa sababu za kisiasa. Kuna ujinga mwingine tunapewa kwa sababu za kisiasa, lakini uhalisia turudi kwenye misingi na matakwa ya kisheria, tufunge masikio yanayosikiliza sababu za kisiasa.
Ya kisheria. Hebu basi kama mtu atahitaji msaada zaidi wa kisheria anaweza akakupataje kwa haraka haraka sana? Dakika zimeisha.
Msaada wa kisheria mimi sitoi, labda kama ni kuna wanafunzi wa open, una wanafunzi wanaweza kanitafuta kwa ajili ya elimu, sio kwa ajili ya taaluma ya uwakili. Hapana, sitoi. Kuna ofisi za kisheria hapo mjini, wanaweza katafuta mojawapo wakapata. Zipo nyingi tu na zinafanya hiyo kazi hiyo, lakini kwa maana ya elimu, wanafunzi wa open wanaweza kanicheck kwa namba 0769 41 74 75, 0769 41 74 75.
Rudia tena kwa manufaa yao. Kule kwenye Facebook, kule kwenye Facebook.
Kitaaluma. Kwenye Facebook Moses John Basila ndo akaunti yangu. Uliza swali lolote, tutasaidizana kwa maana ya taaluma. Lakini kwa maana ya ushauri wa kisheria sijapewa hiyo kofia bado na muhimili husika. Kwa hiyo na mimi sitokuwa tayari kuvunja huo mwiko.
Asante sana Mr. Basila John kwa kuja na kushiriki pamoja nami katika Tuzungumze asubuhi ya leo, siku nzuri ya Jumamosi, dakika ikiwa tayari ni ya kwanza imekwisha ondoka. Nimeiba risala mtu hapa, lakini Jitokeze Mwanamke ndio inakuja hivi punde na Jamila Kasim atakuwepo ndani akiwa na mada moto moto pia. Mimi nikushukuru, niseme asante sana na nikutakia asubuhi njema. Langu jina naitwa Bahati Msilu, nikutakia usikilizaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Kuwa na siku njema na Jumamosi njema. Wanawake.